Maambukizi ya UTI hata tukija katika upande wa sexual intercourse haipo katika percent kubwa. Percent kubwa ipo katika sehemu zetu ambazo tunaenda kufanya haja zetu hizo.
Yeah.
Kwa cha msingi jamii usidhani kwamba wewe mpaka ufanye tendo la ndoa ndio utakuja kupata UTI.
Uhali gani mpenzi mtizamaji wa Msafi Media Channel, ni kwa mara nyingine tena hii leo tumekutana hapa, niko katika ofisi ya mfamasia Ali Shabani. Nia na madhumuni ni kwenda tu kukuhabarisha masuala mazima ya afya. Unajua afya ndio mtaji wa kila kitu, huwezi ukawa imara kwenye kila jambo ambalo unalifanya kwa kutokuwa na afya iliyo bora. Kumbuka sisi dhumuni letu kubwa ni kukuhabarisha, lakini pia kukuelimisha juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii yako. Kwa siku ya leo utakuwa na mimi mtangazaji wako Frenki Kishimba Lugenzi kutoka hapa kwenye ofisi ya mfamasia ndani ya chuo bora kabisa cha Tabora East Africa Polytechnic College kilichopo Ipuli, Tanzania. Na huyu ambaye tutakwenda kumtizama hivi sasa, tutakwenda kuzungumza naye, anaitwa Ali Shabani, mfamasia. Nimeamua kumtembelea hapa ofisini kwake. Habari za saizi?
Salama. Vipi Musa?
Kazi inaenda vizuri?
Namshukuru Mungu.
Hey.
Endelea na majukumu ya serikali.
Unapambana?
Napambana hivyo katika kusongesha jukumu la afya, kuhakikisha afya za Watanzania zinaenda vizuri kabisa.
Yeah. Yeah. Afya unaitathmini vipi? Yaani ukimwambia mtu mwelezee nini maana ya afya, unaweza kumwambia ni lina maana gani hili neno?
Maana ya afya of course kitaalamu tunasema is the situation of being well physically and mentally. Ni ile hali ya kuhakikisha kwamba mtu yuko vizuri kiakili na kiphysical, kwamba anaweza anaendelea vizuri without any infection katika mwili wake.
Yeah. Yeah. Mara baada ya kwenda kufahamu nini maana ya neno afya, na mimi nimeweza kuelimika kwa uchache wake, na siku leo basi kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba tutakwenda kuangazia chanzo cha UTI pamoja na maana yake. Haya ni maneno ya kigeni kidogo, hususan masuala mazima ya usafi, usalama. Mtaalamu atakwenda kutufahamisha maana halisi ya haya maneno. Mtaalamu wangu, moja kwa moja tuanze sasa kuzungumza. Ukisikia neno UTI au mtu ambaye anatizama na kusikiliza hivi sasa aelewe nini maana yake.
Bila shaka unaposikia neno UTI ni neno ambalo limekuja kwa lugha ya Kiingereza, japokuwa limezoeleka sana katika jamii na baadhi ya watu wanadhania kuwa neno la Kiswahili, lakini ni neno la Kiingereza lenye maana kwamba maambukizi kwa njia ya mkojo.
Yeah. Yeah.
Tunaposema UTI, U ina stand for urinary na T ina stand for tract na I ina stand for infection.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni urinary tract infection, ni maambukizi kwa njia ya mkojo.
Maambukizi kwa njia ya mkojo. Unamaanisha nini unaposema maambukizi kwa njia ya mkojo?
Ya, tunaposema maambukizi kwa njia ya mkojo tunamaanisha kwamba ni maambukizi ambayo mtu anaweza akayapata through urinary infection. Inakuwa kama ifuatavyo.
Yeah.
Tunaposema urinary tract infection, this is the disease, this is bacterial disease.
Yeah. Yaani ni ugonjwa ambao
Ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria ambao unajulikana kwa jina la E.COLI. Ambao hawa E.COLI ni bakteria ambao ni normal flora katika mwili wa binadamu. Inamaanisha wanapohama normal flora, tunaposema normal flora, hawa ni bakteria ambao wanakuwa na faida kwa binadamu wakiwa kwenye respective place, lakini wanapohama kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu ambayo sio favorable kwao, wanaweza kusababisha madhara ambayo tunasema ni infection.
mnyoo fulani au minyoo. Yeah. Mm. Umezungumzia vitu viwili hapo vyenye kuhitaji ufafanuzi zaidi.
Ndio.
Unaposema kwamba sio sehemu stahiki kwa hao bakteria, kwani bakteria wana sehemu stahiki ambayo wanatakiwa kuishi?
Ya, katika kategoria ya bakteria tuna bakteria ambayo inaitwa normal flora, na normal flora wapo katika sehemu mbalimbali za mwili.
Yeah. Ndio.
Kuna bakteria ambao normal flora wapo katika sehemu za siri, kuna normal flora ambao wapo katika large intestine ambao ni sehemu ya haja kubwa.
Yeah.
Kwa bakteria tunaozungumzia hapa ambao ni E.COLI, hawa ni bakteria ambao wanapatikana katika sehemu ya haja kubwa kwenye utumbo mkubwa.
Mm.
Inamaanisha bakteria hawa wakiwa katika large intestine ambao ni njia ya haja kubwa wanakuwa na faida, lakini pindi wanapokwenda kushift kutoka katika njia ile kuja njia ya mkojo, basi wanaweza wakasababisha maambukizi, na maambukizi hayo ndio tunaterm kama UTI, urinary tract infection.
Yeah. Mm.
Mpenzi mtazamaji wangu, unaendelea kufuatilia hivi sasa tunazungumzia juu ya nini UTI, au unamaanisha pia kipi chanzo kikubwa kabisa cha UTI ama maambukizi kwa njia ya mkojo, kama mtaalamu wetu ambaye ameweza kutuambia Mr. Ali Shabani. Na wewe unaweza kuandika ujumbe wako hapo chini na sisi tutakwenda kufanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuboresha na kuongeza ubora wa kipindi chetu. Umetuambia mtaalamu kwamba UTI ili mtu aipate lazima kuwe na bakteria,
Bacterial infection.
lazima kuwe na virusi ambavyo ni visababishi. Sasa kabla kuendelea sana, UTI imekuwa ikitafsiriwa kwa maana nyingi sana. Mfano, wengine wanasema kwamba ni magonjwa ambayo yanawapata kina mama tu au wanawake na si wanaume. Hili kitaalamu likoje?
Hilo kitaalamu ni sahihi kabisa kama watu wanavyoongea, kwa sababu tunapoongea ugonjwa wa UTI, huu ni ugonjwa ambao most una affect jinsia ya kike, na kuna sababu za kitaalamu ambazo zinasababisha ugonjwa huu kuwa una affect sana jinsia ya kike.
Yeah.
Moja ya sababu hizo tunakuja kuangalia katika nature ya maumbile ya asili ya mwanamke.
Yaani unamaanisha asili ya maumbile.
Asili ya maumbile ya mwanamke.
Yeah.
Maumbile ya mwanamke, cha kwanza tunavyoanza, urethra yao ni fupi sana. Kwa hiyo urethra yao ni rahisi sana wale bakteria kutrap na kuingia ndani.
Kwa asiyefahamu maana ya urethra ni njia ya mkojo.
Urethra ni njia ya mkojo, lakini tunaposema urethra kwa upande wa kiume ni njia inayopitisha sperm ambayo inajulikana kama manii na inapitisha mkojo.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa upande wa jinsia ya kike imekuwa separated kutokana na nature ya maumbile yao.
Yeah.
Urethra wao ni kama njia ya mkojo kwa upande wa kina mama.
Kwa upande wa kina mama. Sasa kwa nini imekuwa sana asilimia kubwa ni kwa wanawake na si kwa wanaume?
Asilimia kubwa ni kwa wanawake. Tukianza moja na pindi wanapojisafisha katika kumaliza haja yao. Wanawake wengi, kwa sababu mwanzo tumezungumzia bakteria huyu ni normal flora katika large intestine. Large intestine inamaanisha bakteria huyu huwaga anapatikana kwenye haja kubwa. Kwa hiyo pindi wanapojisafisha kutoka nyuma kuleta mbele, inamaanisha wanamshift yule bakteria kutoka nyuma kuja sehemu ya mkojo ambapo anaingia na kwenda kusababisha madhara. Ukiangalia nature ya maumbile ya kiume na maumbile ya kike ni tofauti. Kwa ukija kucompare kwa sisi wanaume mpaka wale bakteria waje kuingia pale kwenye njia ya mkojo ambayo ni urethra, na kwa mwanamke ni tofauti. Kwa mwanamke unaweza tukaona hizi njia zote zipo karibu, za sentimita chache sana katika kuachana.
Sawa, basi mpenzi mtazamaji wangu, kadri ambavyo unazidi kutizama Msafi Media Channel, leo niko kwenye ofisi ya mfamasia hapa katika chuo cha Tabora Polytechnic kilichopo Ipuli, Tabora, Tanzania. Na dhima kubwa ya hapa mimi kuleta hapa leo ni kwa ajili tuweze kufahamisha juu ya nini maana ya UTI, lakini pia kipi chanzo cha UTI. Tunaweza kuzungumza vitu vingi sana, tunaweza kufahamu nini maana ya UTI, lakini pia tumeweza kugusia sehemu ambayo imekuwa ikizungumza na watu walio wengi sana, kwa nini UTI inawapata sana akina mama na si kwa wanaume, au wanawake na si kwa wanaume. Na mtaalamu wetu ameweza kutujibia vizuri kabisa, lakini kama unalo swali kwako, basi unaweza kuweka ujumbe wako mfupi hapo chini, na sisi kupitia mwendelezo wa vipindi vyetu vijavyo utakwenda kupata majibu stahiki kabisa. Tunapoendelea basi kuzungumzia juu ya ugonjwa wa UTI, nirejee tena kwa mtaalamu wangu hapa nipate kufahamu sasa kwenye kipengele chetu cha pili ambacho sisi tunataka tukitathmini au tunahitaji kufahamu chanzo kikubwa cha UTI ni kipi, au maambukizi kwa njia ya mkojo. Ugonjwa huu chanzo chake kubwa sana ni kipi?
By the way, tunaposema maambukizi ya UTI tumeyagawanya katika njia kuu mbili ambapo tunasema ni ascending infection. Ascending infection na descending infection. Lakini most infection ambazo zimekuwa zinatokea ni ascending infection. Tunaposema ascending inamaanisha ni kutoka chini kuja juu. Tuna maana gani? Tunapoona ugonjwa wa UTI, huu ni ugonjwa ambao watu wanaupata sana pindi wanapokwenda haja. Kwa once mtu ameenda chooni akatumia choo pale, kwa sababu tunajua vyoo vyetu vingi sasa hivi ni vya kuflash na kwanza kukuta haja kubwa, anakuja mtu mwingine anakojoa. Pindi unapokojoa wale bakteria wanafuata ule mkojo through ascending infection, wanatoka chini wanakuja kuingia moja kwa moja katika njia ya mkojo. Kwa moja ya maambukizi sana ambayo watu wanapata kwa wanaopata ugonjwa wa UTI huwa ni kwa njia ya Vyoo vyetu, na hiyo yote inasababisha kwamba choo kimoja kinakuwa kinatumiwa na watu wengi, lakini bila usafi.
Hapo umezungumzia swala la matumizi ya vyoo na umegusia swala la vyoo vile vya kuflash ama vyoo vinavyotumia maji. Vipi kwa wale ambao wako kwenye mazingira ambayo si ya vyoo hivi, wanatumia vyoo vya shimo au vyoo vya kawaida tu ambavyo havihitaji maji, wao unaweka kwenye kundi gani hapa?
Au ndio watakuwa katika riski kubwa kabisa kupata ugonjwa wa U.T.I, kwa sababu unapotumia choo ambacho hakihitaji maji inamaanisha tunasema zile feces zenu, kinyesi chenu tayari kipo chini. Kwa hiyo pindi unapokojoa tu mkojo kwa contact na haja kubwa, basi kuna possibility kubwa wale bakteria kufuata ule mkojo wako, wanakuja mpaka sehemu ulipotokea na wanaingia. Kwa hiyo kwa njia bora zaidi ni kushauri watu wasafishe vyoo vyao. Mtu anapotoka atumie maji mengi sana kumwaga ili kufanya choo kuwa katika hali ya usafi.
Katika asili ya maumbile ambayo umeweza kuizungumzia kwa muda mwingi, umehusisha sana kundi la wanawake. Wao wakiingia kwenye kupata huduma za kitaalamu, hizo wanasema huduma za msingi, inamaanisha kuingia vyooni, wanaweza wanachuchumaa kwa muundo ulivyoonekana. Wanaume wao wanawekwa vipi kwenye kundi hili? Wanaweza kuathirika pia kama wanawake wanavyoathirika vile vile?
Pia wanaume katika riski ya kupata UTI wanaathirika, japokuwa ni katika pasenti ndogo, lakini kuna rumors zilikuwa zinatembea nyuma kuwa UTI ni STD, tunasema ni sexual transmitted disease, ni ugonjwa ambao unaweza ukaambukizwa kwa njia ya kujamiana.
Yeah. Huko tutafika, lakini tubakie hapa hapa kwenye kipengele cha maumbile, wanaume na wanawake.
Naam.
Umeniambia wanawake wako kwenye hatari kubwa sana kuathirika na huu ugonjwa kuliko wanaume. Kwa nini hiyo iko hivyo?
Hiyo iko hivyo kitaalamu tunasema ukikompea sentimita za urethra ya mwanaume na urethra ya mwanamke ni tofauti, kwa sababu ukija kuangalia mwanamke ana urethra almost 3 cm, lakini pia maumbile yake yapo wazi sana, kwa hiyo ni rahisi yule bakteria kuingia. Lakini once tunapokuja kupima katika maumbile ya upande wa kiume, tunaangalia urethra yao ina sentimita ndefu, kwa hiyo it is very difficult yule bakteria kufollow ile njia ya ascending infection kutoka kule mpaka kuja kwa mwanaume, kwa sababu tunakuja kuangalia sisi upande wa kiume sana tukienda haja waga tunajisaidia tumesimama. Kwa hiyo difficult sana yule bakteria yule ambaye tunamuita E.COLI kupata ile ascending infection, kwa sababu mwanaume anaweza akasimama mlangoni akarusha mkojo kule, tofauti na mtoto wa kike lazima achuchumae.
Yeah. Umezungumzia kati ya vyanzo ambavyo umeweza kuvitaja ni kimoja tu cha choo au vyoo. Kuna vyanzo vingine zaidi ya hivyo?
Vipo vyanzo vingine, kuna chanzo kama nilichokuwa nataka kukielezea hapo through sexual intercourse, kwa njia ya kujamiana.
Yeah.
Pia hii imekuwa ni moja ya njia ambayo inakuwa inasababisha watu wengi kupata maambukizi ya UTI.
Yeah.
Kwa sababu katika kujamiana lazima watu waweze kuandaana, huwezi kumwingilia mwenzako bila kumwandaa. So katika hali ya kumwandaa huwaga kuna kimiminika kile lazima kiweze kutoka kwa upande wa kike.
Maandalizi, unapozungumzia maandalizi huko tutagusa, lakini hebu tupitishe unaposema kumwandaa hii inakaaje? Si mada yetu lakini kwa siku ya leo.
Tunaposema kumwandaa, of course unapoingia katika tendo zima la sexual intercourse ambayo tendo la kujamiana, lazima uweze kumwandaa mwenzako.
Yeah.
Tunajua watoto wa kike lazima wawe na hali ya unyevunyevu katika sehemu zao za siri, ili pindi unapomwingilia asiweze kupata maumivu makali.
Yeah. Kwa hiyo unamaanisha mchubuko wakati wa kujamiana yenyewe ni sababu ya kupata UTI?
Hapana, sijamaanisha mchubuko.
Ila. Yeah.
Ninapomaanisha katika kumwandaa sasa, unaweza ukajikuta sehemu yako ya siri ya kiume tayari umegusa sehemu ya siri ya mtoto wa kike.
Yeah.
Sasa either unaweza kuwa umechukua kutoka kwake au wewe akawa ametoka kwako akaitoa kwako, lakini most wanaume waga tunapata UTI kutoka kwa watoto wa kike, kwa sababu tunaangalia most hao waga wanapata infection kupitia njia tuliyoelezea awali.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Msafi Media Channel, kwa siku leo basi tuna vitu vizuri, naamini hata ambao unatizama kwa sasa hivi unazidi kuelimika, lakini pia unazidi kuhabarika juu ya ujenzi mzuri wa afya yako. Na leo nimeweza kutembelea katika ofisi ya mfamasia hapa katika chuo cha Tabora Polytechnic kilichopo ndani ya manispaa ya mkoa wa Tabora katika eneo zuri kabisa la Ipuli, na niko katika ofisi ya mfamasia. Tumezungumza vitu vingi sana, unaweza kupata Picha halisi ya maana halisi ya UTI, lakini pia tuweze kufahamu chanzo kikubwa cha UTI na tuweze kufahamu ni kina nani ambao wako katika mrengo wa hatari zaidi katika kuathirika na janga hili au ugonjwa hili la UTI. Tunapoelekea basi kuweza kutamatisha kipindi chetu kwa siku leo, ambapo tunaweza kugusa katika maeneo mawili tu, nini maana halisi ya UTI, lakini pia chanzo cha UTI. Hata kama una basi una mawazo yako, una maoni yako, usiache kuandika hapo chini, sisi tutakwenda kuyafanyia kazi kupitia mitandao ya kijamii ambayo inaonekana hapo chini, pia hizo namba za WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii ambayo iko ina display katika YouTube channel ya kwetu hivi sasa. Sasa kwa kuelekea ukingoni basi mwa kile ambacho tunakizungumza, ndugu yangu mfamasia Ali Shabani, na naomba unitofautishie nadharia hizi mbili.
Na
Kupata UTI kumekuwa kukiwekwa kuwa ni na imani potofu kwamba kuipata UTI lazima ushiriki tendo la kujamiana, au kuipata UTI lazima ukivaa nguo ya mtu ambaye ana UTI kwa hususan kwa namna moja ama nyingine, inaweza ikawa ni sababu pia wewe kuweza kupata ugonjwa wa UTI. Hizi nadharia mbili zikoje kitaalamu?
kitaalamu ni nadharia ambazo hazina ukweli ndani yake. Kwa mfano ukija katika nadharia ya kuvaa nguo ya mwenzako, ni nadharia ambayo ni wrong kabisa. Ni nadharia ambayo jamii kiukweli inatakiwa tuachane nayo, kwa sababu tukiangalia kama tulivyoangalia awali, infections za UTI most huwaga ni katika sehemu zetu za kujisaidia. Lakini pia nadharia watu kupata UTI kwa njia ya kujamiana katika pasenti inachangia, kama nilivyoelezea awali, mtu anaweza kuipata UTI through sexual intercourse kwa kuwa contact na sehemu ya mkojo ya mwenzako katika sehemu yako ya siri, hivyo unaweza ukapata hizo infection
Yeah. Katika upande wa kushare nguo umelikanusha kuwa hili huenda halina ukweli kabisa kabisa, na imeaminika na wengi wamekuwa wakiamini kwamba mtu ili uweze kuipata UTI lazima ushiriki pia vitendo vya ngono, hususan ngono zembe.
kabisa, halina ukweli.
Ili kwa upande mwingine inaweza ikakaa vipi?
Kwa upande mwingine hilo swala sio sahihi, kwa sababu tayari statistics zinaonyesha kuna watu hawashiriki tendo la ndoa, lakini pia wanapata maambukizi ya UTI. Kwa hiyo maambukizi ya UTI hata tukija katika upande wa sexual intercourse haipo katika percent kubwa. Percent kubwa ipo katika sehemu zetu ambazo tunaenda kufanya haja zetu hizo. Kwa cha msingi jamii usidhani kwamba wewe mpaka ufanye tendo la ndoa ndio utakuja kupata UTI. Hiyo ni nadharia ambayo ni wrong.
Kuna umri wote ambao unaweza ukampeleka mtu kuathirika na UTI? Ni umri kuanzia umri gani mpaka umri gani?
Of course ugonjwa wa UTI upo kwa age zote, niseme kwa age zote, tuki except wale watoto wadogo kabisa, wale kabisa tunajua ni vichanga vile ambao wananyonyeshwa, lakini kwa yule mtoto tayari yeye mwenyewe ameshaanza kuingia haja.
Mpenzi mtazamaji wa Msafi Media Channel, tunapoelekea kutamatisha kipindi chetu, kuna swali moja la msingi sana ambalo napenda mtaalamu wetu aweze kutupatia ufafanuzi wa kina zaidi, na swali lenyewe bwana mtaalamu wangu, naomba tu tufahamishe mimi pamoja na anayetutizama kwa sasa hivi, hivi kondomu ya kiume au mpira wa kiume na mpira wa kike unaweza kusababisha maambukizi ya ugonjwa wa UTI?
Naam. Upande wa kondom unaweza kusababisha usababishi, inategemeana na mtumiaji amevaa wakati gani. Kama nilivyoelezea awali, kama huyu mtazamaji tu mtumiaji atavaa wakati wa maandalizi kabisa, inamaanisha inaweza ikamprevent yeye kutopata UTI, ikamkinga, kwa sababu hatakuwa contact.
Ikamkinga. Ndio.
Hata akiwa contact na sehemu ya njia ya mkojo wa mtoto wa kike, basi wale bakteria watakutana na bei na kizuizi, hawataweza kupita. Lakini mtumiaji huyu huyu wa kondomu atakapoivaa kondomu hii wakati wa kujiandaa akawa hajavaa, kwa sababu kila unajua katika kujiandaa tuweze elezea ndipo kuna mambo mengi yanafanyika. Katika kipindi chote kile cha kujiandaa akiwa hajavaa mpira huu, akaja kuvaa mpira huu mara tu anapotaka kumwingilia mtoto wa kike, basi anaweza akapata UTI, kwa sababu kupitia njia za maandalizi tayari anaweza akawa tayari ameshakuwa contact, amegusana na sehemu ya njia ya kike Ya yule pale ya mmoja wapo.
Yeah.
Kwa hiyo wale bakteria wanaweza wakahama kutoka either kwa yule ambaye alikuwa ame affected, ameathiriwa.
Kwa kuna side mbili, inaweza ikasababisha au isababishe, lakini asilimia zimekaaje?
Naam. Asilimia zilivyokaa, kama mtu huyu, asilimia zilivyokaa, mara nyingi hata wanaotumia kondomu wanakuwa wanapata UTI, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania tunajua nature yetu wengi sana. Mtu anavaa kondomu mara tu anapotaka kuingia ili kuepuka magonjwa ambayo tunaogopa sana, ugonjwa wa HIV. So wengi ambao wapo na ugonjwa wa UTI.
Yeah. Yeah.
Kwa most watu wanaotumia kondomu pia wamekuwa wanapata maambukizi haya kwa sababu kutokana na time wanapovaa kondomu yenyewe. Lakini kwa yule ambaye anajua kupitia kipindi hiki, kama utavaa tu kondomu yako mara tu unapoanza kuandaana na mwenzako, basi kuna possibility kubwa ya wewe kujikinga na athari za ugonjwa huu wa njia ya mkojo.
Ikitokea sasa mwanamke ambaye anashiriki tendo la ndoa, sio, akavaa kondom kwa usahihi kabisa, lakini mwanamume ambaye ni mwenza wake akashindwa kuvaa kwa usahihi, kuna uwezekano wa huyu wa watu kuweza kuathirika na UTI pia?
Naam. Kwa upande wa mwanamke tulivyoelezea mwanzo katika reproduction system ya mwanamke, njia ya mkojo na njia ya uzazi ni njia ambazo zimekuwa separated.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kondomu hii atavaa kwenye njia ya uzazi, lakini njia ya mkojo tayari itakuwa ipo empty.
Yeah.
Kwa kama mwanaume huyu hatavaa kondomu pia, basi anaweza akatake hiyo infection, kwa sababu tukumbuke tupo kwenye urinary tract infection, ni infection ambazo zinapita kwenye njia ya mkojo. Lakini kama mwanamke atavaa vizuri na mwanaume akavaa vizuri, basi watu hao hawezi kupata UTI, kwa sababu hata mwanaume huyu atakapokuja kuwa contact na njia ya mkojo yule tayari ameshavaa mpira, kuna kizuizi, wale bakteria hawezi kupita.
Mpenzi mtazamaji wangu wa Msafi Media Channel, naamini umeweza kuhabarika lakini pia kuelimika na vitu vingi sana kutoka kwa mtaalamu wangu ambaye ameweza kumtembelea katika ofisi yake hapa katika chuo cha Tabora Polytechnic kilichopo Ipuli, Tabora, Tanzania. Naamini umeweza kuelimika mengi sana na cha msingi tumeweza kuyazingatia, lakini pia ukumbuke uimara wa afya yako uko mikononi mwako. Labda kabla sijahitimisha kipindi chetu kwa siku ya leo, basi tusikie neno sasa kwa yote ambayo tumeweza kuyazungumza katika kupambana na ugonjwa wa UTI. Mtazamaji afanye nini sasa?
Mtazamaji wa Msafi Media, napenda kuwashauri hasa kwa watoto wa kike ambao tunaishi katika maeneo ya population, especially hostels, maeneo ya msongamano, especially kama maeneo ya vyuoni au maeneo ya shuleni, kuhakikisha kwamba tunakuwa wasafi wakati tunapoenda kujisaidia.
Yeah. Msongamano,
Hakikisha unamwaga maji mengi kabla hujajisaidia ili kuepuka maambukizi haya.
Yeah. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako na nikuombe tena kwa mara nyingine nitakapokutembelea basi usisite kunipa ushirikiano.
Usijali kabisa, muda wowote unaruhusiwa kuja ofisini kwangu na tukazungumzia jambo lolote linalosumbua jamii.
Yeah.
Karibu sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, kwa kipindi hiki na kwa mwendelezo wa kipindi chetu kingine usisite kuungana nasi wakati ujao. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Frank Kishimba, mwana wa Bugenzi kutoka hapa Tabora, Tanzania. Na kwa mawasiliano yangu mengine zaidi na zaidi unaweza kunipata kwenye namba ya kwangu ya WhatsApp, natumia 0675 84 10 33, 0675 84 10 33. Hata kwa Facebook unaweza kunipata kwa jina lile lile la Frank Kishimba. Kwa yote mengi mazuri na matamu zaidi, usisite kuendelea kutizama YouTube channel ya kwako ya Msafi Media Channel. Kwa mpaka wakati mwingine, nikutakie tu utizamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Shukrani sana kwa crew yote ambayo imeweza kusababisha kipindi hiki kuweza kukufikieni. Kwa wakati ujao tena na sisi tutaweza kuwa pamoja. Muwe na wakati mwema, na afya ndiyo msingi mzuri wa uimara wa maisha yako. Asante mpaka wakati mwingine.